Tukio ambalo lahusiana kwa karibu sana na dhiki kuu ni lile la kujengwa upya kwa mji wa Babeli kwenye ufuo wa mto Frati, pakiwa mahali ambapo dini za uongo zilikuwa na makao makuu. Ni jambo la kutarajiwa kwamba sharti mji huu ujitokeze tena upya. Mji huu lazima ujitokeze upya kuwa makao maalum ya dini ya uovu ya dunia yote. Babeli hivi leo inapatikana katika taifa la Iraq, na tangu mwaka 1978 Babeli imekuwa ikijengwa upya. Sehemu ya kwanza ya mji mpya ilifunguliwa kati ya Septemba 22 na Oktoba 22 mwaka 1987. Sherehe ya kujengwa upya mji huu imekuwa ikiandaliwa na kufanyika kila mwaka. Magazeti pamoja na vyombo vya habari huzungumzia hili na kulichukua kuwa ni tukio maalum la kiutamaduni. Karibu ni kufahamishe siri mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye maandiko matakatifu. Huenda uzifahamu, lakini Mungu anakupa neema ya kuyajua mambo ambayo unapaswa kuyajua, hasa katika nyakati hizi ambazo ni nyakati za hatari sana. Hizi ni siri za Biblia. Hakikisha una subscribe YouTube channel yetu ili uendelee kujifunza maarifa ya kimungu. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Leo tunaifahamu Babeli kwa upya kabisa, tofauti na unavyoijua. Katika sehemu ya kwanza ya ujenzi wa mji huu wa zamani ni kasri kuu la Mfalme Nebukadreza. Sehemu moja ya kasri hii ni chumba maalum ambako maandishi yalijitokeza katika ukuta siku ya mwisho ya utawala wa Belshaza. Kati ya vyumba vipya ambavyo vimejengwa ni mlango unaoingia katika hekalu la Ishtar. Hoteli pamoja na makao ya watalii yamejengwa katika vitongoji vya mji huu. Kwa ajili ya kuelewa vyema matukio katika Babeli, lazima tuangalie na tuelewe jinsi vile mji huu ulivyojitokeza na shughuli za hapa za kumpinga Mungu tangu hapo mbeleni. Kwenye kitabu cha Mwanzo 10 mstari wa 8 mpaka wa 10, Nimrod alianza kujenga ufalme wake Babeli. Kando ya kuwa mji mkuu wa kisiasa, ulikuwa pia ni mji mkuu wa dini mbaya, yani pagan religions. Na kutoka hapa dini hii ilienea kote duniani. Akiwa mtu anayeamini kwamba binadamu anajiweza, Nimrod alijitokeza kumpinga Mungu. Nimrod alijichukua kuwa kando na mfalme kwamba yeye ni Mungu. Ni yeye pia ambaye alijenga mji maalum uliozungukwa unaofahamika kwa jina la Shinar. Jina hili lilikuwa ni jina la hapo awali la Babeli. Nimrod alipewa heshima sana akiwa kama mungu wa nguvu. Aliitwa mkombozi na mwenye taji, na yeye alichukuliwa kuwa kama ni mungu wa jua, yani sun god, na kwamba yuko hai. Yani hapa wanamaanisha kwamba Nimrod ndo yeye aliyeleta mwanga, lakini pia ndo yeye anayetoa uhai. Wafalme wa Babeli na Ashuru walitoa nguvu zao na hata utukufu wao kutoka kwake. Utaratibu huu pia ulipigwa na watawala wa Kirumi na wengine. Utaratibu huu usio wa imani utajitokeza wakati wa dhiki kuu, ambapo mpinga Kristo atajitokeza akijiita Mungu na kutaka wanadamu wote wamsujudu. Tuwe makini sana. Tangu mwanzo wake, Babeli imekuwa makao makuu na pia ni kama alama au ishara ya uweza mkubwa duniani unaompinga Mungu. Mtindo wa utaratibu huu pia unapatikana katika jina la Babeli, ambalo maana yake ni mlango wa kuingia kwa Mungu, yani gateway to the gods. Baada ya watu kutawanyika na kuwa na lugha mbalimbali pale katika mnara wa Babeli, jinsi vile tunavyosoma katika kitabu cha Mwanzo 11, Babeli inahusishwa na utengamano, mafarakano pamoja na hali ya kutoelewana kati ya wanadamu. Mlango unaoelekea kwa miungu ulikuwa ni kilele cha hekalu, ambapo makuhani walipanda juu kuonana na Mungu. Huko walikutana na kuwa kama kitu kimoja na anga, na huko waliweza kusoma nyota na kueleza mambo fulani fulani ambayo yanahusu maisha ya wanadamu, wakitumia misingi hii kusoma nyota. Mnara wa Babeli ulikuwa ni sehemu moja ya jengo ambalo lilikuwa ni hekalu la Marduk. Ulikuwa na sehemu 8 ambazo zilikuwa zimejengwa moja juu ya nyingine. Katika kilele chake kulikuwa na hekalu ndogo iliyokuwa na viti maalum kabisa pamoja na meza ya dhahabu. Sasa Marduk ndiye alikuwa mungu, yani mungu mtu wa mji mkuu, akiwa ni mungu mkuu. Sasa wao wanamuita hivyo. Marduk aliitwa mfalme wa mbingu na dunia. Jina la mungu halisi, yani God, katika lugha ya Chaldi ni Bel, na hii ndiyo sababu Marduk pia huitwa Bel ama Baali katika lugha fulani. Unaweza ukasoma kwenye Yeremia 50 mstari wa 2, lakini hata kitabu cha Isaya 46 mstari wa 1. Hakikisha tunaenda pamoja tuelewane. Somo hili linaweza likawa gumu kidogo, lakini ukiwa makini unaweza ukapata picha halisi.
Sasa hii ndio imeleta kufahamika kwa jina hili ambalo tuna mnara wa Baali au Bel, wengine wanamuita hivyo. Sasa jina hili Baali ambalo maana yake ni Mungu, yani Mungu mwanadamu, wakati mwingine wanamuita Mungu mlinzi au mwenye vyote, lilitumiwa wakati wa kumtaja Mungu tofauti, hivi kwamba kulikuwa na Baali Peori ambaye kama huyu ni mungu wa mlima Peori. Kwa hivyo Baali alikuwa ni mungu wa Babeli. Aliyemfuata kwa ukuu alikuwa anaitwa Ishtar, ambaye wakati fulani huitwa Astarothi. Kama umeshawahi kukutana na hili jina mahali, utakuwa unanielewa vizuri. Lakini pia jina lingine alikuwa anaitwa Astarte, yani Mashtorethi. Wana majina magumu sana hawa. Lakini katika wingi majina haya yote yana maana ya mungu wa kike. Na kwa sababu hii Biblia wakati fulani hutaja Baali wengi kama Mabaali ama Maashtorethi. Unaweza ukasoma kitabu cha Waamuzi 2:13 pamoja na Waamuzi 10 mstari wa 6. Ishtari alikuwa na madaraka makubwa sana sana katika imani za watu wa Babeli pamoja na Ashuru. Mahekalu na sehemu za wazi za maombi zilijengwa kwa ajili yake katika miji mikuu na miji midogo pia. Sasa yeye aliitwa Malkia wa Mbinguni. Unaweza ukasoma Yeremia 7 mstari wa 18 pamoja na Yeremia 44 mstari wa 19. Najitahidi kwenda haraka ili tuweze kulimaliza somo, lakini pia unaweza ukaendana na mimi kwenye kufuatilia maandiko matakatifu ya Biblia. Lakini pia alichukuliwa kuwa mwana wa kike wa Mungu wa mwezi, yani Moon God, ambaye alikuwa anaitwa Dhambi, kwa Kiingereza Sin. Alama zake ni mwezi ambao unakuwa, lakini pia nyota ya asubuhi yani morning star, pamoja na nyota ya jioni, star of passionate love. Akiwa Mungu ambaye ni mama sawa na mama wa kawaida, ye mwenyewe aliweza kuonyesha masikitiko na huzuni, lakini pia kuwa mwenye huruma. Alielekeza huruma zake kwa watoto wake na hasa wale walio na taabu kutokana na magonjwa pamoja na mikasa mbalimbali. Sherehe za kishetani za kuponya magonjwa zilifanywa kwa kutumia jina lake, lakini pia yeye alikuwa ni mungu wa kuwasaidia watu kupata watoto, lakini pia mapenzi. Mungu wa ajabu sana. Tamaa pamoja na uasherati ilikuwa ni mila kuu katika shughuli zake zote, na hata mahekalu yalijengwa kwa ajili ya maombi kwake. Hekalu lake lilikuwa kama makao makuu ya uasherati.